Ya Samia kila mahali. Nani kama mama mpatanishi, ameondoa uhasama. Mbowe alikuwa gaidi juzi, leo wanapiga picha pamoja. Alimwomba msamaha, amesema kwa nini alimuita gaidi? Amesema. Na mimi kuna picha moja, bango kubwa katikati ya mji mahali. Mama ana nini? Amemaliza uhasama. Amemaliza uhasama. Ameeleza walioniua, waliotaka kuniua. Ameeleza walioteka watu na kuwapoteza. Mapendano gani haya? Mchungaji, hebu niambieni. Hata kwenye dini, mie Mkatoliki, utasamehewa bila kufanya kitubio? Kuna msamaha bila kitubio? Wamefanya kitubio saa ngapi hao? Wameomba msamaha lini? Wametubu dhambi zao lini? Haya mapatano na mapendano na maridhiano ni nini kama sio kudanganya watu ili msahau udhalimu ambao mmefanyiwa? Mimi sipingi watu kupendana, napinga kudanganywa danganywa, kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa, kuvikwa kilemba cha ukoka. Wezi wa kura jana, leo wanatupenda kiasi gani? Nasikia sikia hivi, sijui kama na nyie mmesikia. Unajua yani mkiwa wapole, mkikubaliana na haya mapendano, mtapewa viti na mtapewa viti vya ubunge, na pengine mtaletewa serikali ya nusu mkate, yani mtapewa pewa vivyeo huko. Sisi tunaambiwa tutapewa majimbo na tutapewa kamkate. Kuna watu wanacheka cheka, tuna akili. Tutakuwa na akili kukubali ujinga huu? Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tukipewa wabunge, manake hao sio wabunge waliotokana na ridhaa ya wananchi, ni wabunge haramu. Tunataka tupate wabunge watakaotokana na kura zenu, sio tutakaogawiwa kwenye meza za gizani gizani huko. Kwa tuache huu ujinga huu wa habari ya nusu mkate. Tuache huu ujinga huu wa habari ya wabunge wa kupewa. Tutafute katiba mpya, tupate ridhaa ya kweli ya wananchi.